Yeah, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka nikuletee complicated message. Message ambayo ipo so complicated. Nataka nizungumzie vitu viwili. Kwamba kwenye somo langu la kwanza wakati nazungumzia habari za aina za ndoa, nilitaja kwamba kuna ndoa ya kimungu na nikasema kuna ndoa ya upelelezi na nikasema kuna ndoa ya mtego. Alafu nikasema nitakapokuja na topic ya pili nitaonyesha je, kuna uwezekano wa ndoa kuvunjika, na nikisimamia kwenye andiko linalosema hivi kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Nikakwambia kwamba kuna miunganiko fulani Mungu hakuiunganisha, na nikakuonyesha mifano. Kama hujaijua hiyo mifano, basi nenda YouTube, andika Apostle Daniel Mwendajuu, utaikuta pale title hii. Lakini leo nataka nizungumze kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kusababisha ndoa ikavunjika. Kweli kuna vitu kadha wa kadha, lakini kuna mambo ambayo yakifanyika yanaweza kusababisha ndoa ikavunjika. Jambo sasa naposema kuvunjika, manake hata kusababisha talaka, hata kusababisha kuachana. Japokuwa Biblia nasema Mungu anachukia kuachana. Mungu anachukia kuachana. Kwa nini Mungu anachukia kuachana? Kwa sababu anachukia kuachana kwa wale watu ambao wamebeba kusudi lao pamoja. Kwa mfano, tukisoma kwenye Biblia, Adamu na Eva wameunganishwa. Lakini kuna wakati hawa jamaa walianza kukimbiana, wakaanza kujificha. Dhambi inaweza ikasababisha watu wakatengana, wakajificha. Mungu anachukia. Na kusema kwamba Mungu anachukia haina maana kwamba hivyo vitu havitendeki. Mungu hapendi kuachana. Na hapendi kuachana kulingana na hiyo ndoa inalibebaje kusudi lake. Na jambo lingine niseme hivi, ndoa yoyote ya kimungu, ndoa yoyote iliyo na Mungu haiwezi kuachika. Kama wanandoa mmebeba kusudi la Mungu, hamwezi kuachana kwa namna yeyote, kwa sababu Mungu anajua kutetea kusudi lake. Ukiona mmeachana, jua hamkubeba kusudi la Mungu. Nianze kwa mfano wa ndoa hizi, na niweke noti kwamba Mungu akiwa anapigania kitu, maana yake kinamsapoti. Kwa mfano, Biblia inasema Yusufu alipoona kwamba Mariamu amepata mimba, akaadhimu kumwacha kwa siri. Mungu alimwendea kwenye ndoto, akaambia usimwache huyu mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ndoa yao ilikuwa na kusudi. Mungu alimwendea kwenye ndoto, usimwache. Na Yusufu alikuwa hajamwambia mtu. Kwa hiyo tunaona kwamba ndoa ya kimungu Mungu anaipigania. Tunakuja kumuona mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikataa kabisa, akamwambia Sara sio mke wangu, ni dada yangu. Abimeleki akamuoa. Alipomuoa Abimeleki, walipofika ndani usiku kwenye chumba tunasema matrimonial room, kwenye chumba chao cha ndoa, Mungu akamwendea Abimeleki akamwambia Abimeleki, umekufa kwa ajili ya huyu mwanamke, mrudishe kwa mume wake. Inatosha kabisa kuambia kwamba ndoa ya Ibrahimu ilibeba kusudi la Mungu, na ndio maana haikuwa rahisi mtu kuingilia pale. Lakini tumeona ndoa kadha wa kadha zikivunjika. Unaona? Na wala Mungu hakukosei, wala Mungu hakuwa nani, hakuwa kwenye ukali. Kwa hiyo ndoa ambayo Mungu anafaidika nayo haiwezi kuvunjika, hata mchokane kwa namna gani, hata mpigane kwa namna gani, hata mpishane kwa namna gani, hamwezi hata kidogo, kwa sababu Mungu ananufaika na huo muunganiko. Lakini kuna mambo ambayo yanaweza kasababisha ndoa zikavunjika. Na nitakuletea mambo hayo bayana. Kuna watu ambao wanasema haiwezekani, lakini mimi nakwambia kwenye Biblia yako.
Kwenye kitabu cha Mithali 14 mstari wa kwanza Biblia inasema mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba, bali mwanamke mpumbavu anaivunja kwa mikono. Maana yake mwanamke anaweza akavunja ndoa kwa mikono. Sasa kama umeoa mwanamke mpumbavu, atashindwaje kuivunja ndoa? Ataivunja. Na Biblia ikisema haijadanganya, ataivunja. Na kama ataivunja itasimama, itavunjika. Haiwezi ikavunjika tu, lazima patakuwepo talaka. Tunaelewana vizuri. Lakini ndoa inaweza ikavunjika pale ambapo hamtekelezi kusudi la Mungu. Inavunjika. Mungu anasema mwanadamu haruhusiwi kuitenganisha, si ndio? Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenge. Mungu, kuna ndoa zingine anazitenganisha Mungu mwenyewe. Yaani Mungu mnaanza kugombana, kumbe Mungu mwenyewe anasema lazima muachane kwa sababu najuta kuungana kwenu hakunisaidii chochote. Tunaelewana vizuri. Lakini pia wakati mwingine ndoa zinaweza zikatengana kama Mungu ana shida na mmoja kati yao kwenye ile ndoa. Kwa mfano, watu wameoana, mmoja ni mpelelezi, Mungu anakuona ni kwenye mtego. Kwa anaivunja hiyo ndoa, sio kwamba anaivunja ndoa, ni kwamba anakutoa kwenye mtego. Kwa sababu kuna ndoa zingine Mungu akikuona na kuona upo kwenye mtego, mtego wa kufanikiwa. Kwa Mungu anapokuja anakuja kukutoa kwenye huo mtego. Sio kwamba mnaachana, ni kwamba unatoka kwenye mtego. Kuna ndoa zingine za upelelezi, sio kwamba mnaachana, ni Mungu anakuambia huyu mwenzako ni mpelelezi. Kwa toka hapo kabla hujagundulikana, kabla hujapelelezwa, kabla hujatoa siri zako, utoke hapo. Kwa mnaweza mkaachana, na Mungu pia anaweza akawatenganisha kwa kutaka kumnusuru yule ambaye anataka kumnusuru. Kama nilivyokuambia, Mungu alimwambia Abimeleki, umekufa kwa ajili ya huyo mwanamke. Mungu alipigania ile ndoa. Lakini pia kuna jambo lingine ni vita vya kiroho, kwamba shetani ameona muunganiko wenu utawafikisha mbali. Shetani anaamua kuwapiga vita mpaka mnaachana. Anaweza kainua mawifi, anaweza kainua nani. Unakuta mke na mume si shida, wameambatana, lakini ule muambatano unaleta mgogoro, unaleta ugomvi. Kwa hiyo inaweza ikasababisha mpaka watu wakachana. Lakini jambo la pili, uwepo wa kina Esther. Yaani kuna ndoa zingine yupo Vashti pale ndo mwanamke wa kwanza, lakini hatimizi kusudi la Mungu. Kuna Esther ambaye inatakiwa akatimize kusudi la Mungu pale. Esther akija lazima mtaachana tu ili Esther apate nafasi. Till next time, see you. Love you. Shalom.